Naenda tafuta riziki, naondoka, naenda tafuta riziki ili niwalishe
Ndugu na jamaa zangu, nikifika milango imefungwa.
Nikifika milango imefungwa. Oh, naomba funguo.
Hi guys, Bwana asifiwe. Natumaini mko salama na pia mimi niko salama, na najua ya kwamba Mungu amewalinda na pia amewawezesha kufika mahali mmefika. Na before nisonge sana, niliwaambia the only way you can support me it is just by subscribing my channel, sharing and also commenting. Ukifanya hivyo umenisupport sana, ndio ukuwe unapata information zile tutakuwa tunaongea mahali hapa, kwa maana tutakuwa tunatoa mashauri na tunaongea encouragement, wale ambao wamekwazwa sana kwa roho, tutakuwa pia tunaongelesha watu kama namna hiyo. Na nashukuru Mungu, kuna jambo limekuwa kwa roho yangu na ni jambo la kushangaza sana, na ni jambo kunifurahisha sana, na ni jambo pia nyinyi mnaijua ya kwamba kwa hii maisha mtu zaliwa akitumainia ya kwamba atakuja kuwa na maisha mazuri, na kila mzazi ako na jukumu la kumlea mtoto wake hadi dakika ya mwisho. Lakini kuna wazazi ambao kwa upande mwingine wanazaa watoto na wanatupa. Kuna wengine pia nao wanatia juhudi sana watoto wao wasome, lakini akishamaliza kusoma amemwacha. Kuna wazazi wengine nao pia ambao ndio sasa tunaweza waita wazazi, kwa maana wao hulea watoto wao na kuwasomesha, kuwapa chakula hadi dakika ya mwisho, mpaka anamdirect anapata kazi mzuri, na mtoto naye anakuwa na maisha mazuri, na anamzingatia sana tabia, mienendo ya huyo mtoto hadi the last minute. Wanasema Waswahili wanasema ya kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mara mingi tunaamini ya kwamba watoto wa matajiri ndio huendelea vizuri, lakini mimi nimefanya uchunguzi nikajua hawa watoto wako na kasoro, kwa maana wengi wao nikiwa mitaani wale nimeona their parents, wazazi wao wameinvest sana because of their children, but watoto wao wakija wanakula hiyo investment. Unapata ya kwamba waliingiana na bad companies zikawaharibu, hawana maana yoyote. So what will be there, watakula investment za wazazi wao, kama ni manyumba wauze, mashamba wauze, zikishaisha ni shida kubwa itaonekana katika hiyo boma, kwa maana hawakufunzwa namna ya kutafuta zingine, walifunzwa namna ya kukula. Na hapo ndio utapata ya kwamba in future, because the future is there for everyone, utapata mtoto wa maskini ndio yule amelewa na shida na anajua hali ya kwao, ndio anakuja kusuccess. Wakati huu nyinyi mko matajiri, mtoto wa maskini anateseka. Future ikifika, mtoto wa tajiri anateseka na mtoto wa maskini anakaa maisha mazuri. I want to tell you guys, if you want to success, jua familia yenu. Some of you mnafaa mjue mahali ile mboma yenyu, mahali mmetoka vile inakaa. Wengine tumeenda town tukafanikiwa, tukasahau kwenye tumetoka. Wengine ni wamepata mali kwao, wakasahau kujifunza namna ya kutafuta na kuzitumia. Wengine wame give up na maisha. Wengine hawajielewi kabisa, lakini kuna njia ya wewe kujielewa na kutia bidii na kutengeneza boma yenu. The future inataka mtu ako ready kupambana nayo. And some of you, you don't know how the future will be. Hatujui, hata mimi sijui future yangu itakuwa aje. But future is not today. Future is not after many years. Future is today and tomorrow. How are you prepared yourself? Wewe kama ni mzazi, umesaidia watoto wako namna gani? Si masomo tu. Wengine mmewasomesha, but you are not directing them to God. You are not dedicating them to God. Kwa hivyo shida kuu inakuwa amesoma, lakini masomo haina Mungu, ni bure kabisa. Anasoma, anakosa kazi. Anaoa, hana amani kwa boma. Anapata mali, anapata pesa, haioni vile anaitumia. That is why I'm telling you, parents, dedicate young people to Jesus. And Jesus is going to protect them. Na atawa direct the right way because he is the way. Mtoto wako haijalishi umemlea namna gani, but Yesu hurudisha mtu na umtengeneza na umpa maisha mazuri na anakuwa mtu wa kutegemewa. Wengine wetu, watoto wetu si wa kutegemewa, wengine ni chukizo tupu tu kwa hizo boma na makasiriko. The moment mmepatana kwenyu ni vita, hakuna amani. But it is my prayer that this message ifikie kila mtu Kenya, ya kwamba tunahitaji kukaa na amani katika boma na pia kuaminiana na kusaidiana, si tu kukaa tu kama maadui, na sisi ni watu madumu. Lazima tukae kimoja, ndio boma iamuke. Shilingi 10 ya huyu ya ule mwingine inatengeneza boma na maisha inasonga. Ndio wanarika wakuwe na maisha mazuri, they have to fight for their life. So God bless you. Nimeshukuru sana. Hii message tutaendelea kwa siku ya kesho ama siku nyingine, tukingojanga kijana wetu Kalonzo. Iko 1 2 3, tunaendelea kutengeneza ndio aanze. Kwa hivyo mkuwe na subira na Mungu awabariki sana, naendelea kuwa pamoja nanyi, na msisahau na kusubscribe na kushare na kucomment, ndio watu waone kazi zinaendelea vizuri. But nashukuru Mungu for the last few days, mi naona tu mkono wa Mungu. Kwa hivyo I'm dedicating this channel to Jesus, ikuwe ni channel ya Yesu na nimeipeana mikononi mwake, aendelee kuizingatia na kuitengeneza ikuwe nzuri zaidi na kusaidia watu wake. Nawashukuru sana, Mungu awabariki na akuwe pamoja nanyi. Usisahau kusubscribe, kushare and comment please, tafadhali. Mungu awabariki sana na awe pamoja nanyi.
Nimejitahidi sana kuyashinda.